What's good, ladies and gentlemen, boys and uncles, boys and girls? Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Plus. Asante kwa kuendelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii na pia kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Plus. Kama bado hujafanya michongo, hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza hicho kialama cha kengele. Na wewe ambaye bado hujatufollow Instagram na Facebook na Twitter, fanya hivyo, tunapatikana kwa jina la Bongo Plus TV. Mimi Masefe Ndai, jina langu naitwa Mix Miss. Ukinicheki Instagram natumia jina la Mix Miss underscore, ingia pale, bonyeza hicho kialama cha follow, afu hakikisha kwamba michongo yote inayoruka kupitia Bongo Plus pia unaipata live kupitia Mix Miss. And one of the big trending story right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Bana, tunafahamu bidada Hamisa Mobetto amekuwa kwenye vichwa vya habari kwa muda mrefu na siku zote amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na story tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana naye. Tunafahamu recently Hamisa Mobetto aliposti kupitia Insta story yake ujumbe mirefu madongo kwa baadhi ya watu ambao wanahusishwa kwamba walikuwa wakimdiscuss au kumfuatilia kwenye maisha yake. Akaenda viral kwa kuandika vitu vingi ambavyo vilikuwa ni kama fumbo au akiwaandikia wale haters wake kwamba waache kumfuatilia. Sasa recently jana Hamisa Mobetto amegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii kwa kuhusiana na ile taarifa yake na ushikaji wake ambao amekuwa nao na kati ya marappers wakubwa kutoka Marekani. Hapa namzungumzia Big Rich, Rich Forever, Rick Ross. Sasa unafahamu kwamba Rick Ross, Hamisa Mobetto amekuwa kwenye taarifa au kuhusishwa kuwa wanatoka kimapenzi na wote wamekuwa wakideny taarifa hizo, wakizikataa taarifa hizo bila kuzithibitisha, lakini kupitia hizi story ambazo zina hizi Insta stories za Hamisa Mobetto ambazo amekuwa akizipost hizi siku mbili tatu, hii imekuwa kama ni wazi sasa au sio siri tena hawa watu wana date, kwa sababu Hamisa Mobetto sasa hivi yuko nchini Dubai na yupo kwa ajili ya bata lake ambalo amekuwa akilipost kwenye mitandao yake ya Instagram pale, bata kubwa la kwenda shule, bata la maana. Sasa kupitia Insta story tofauti tofauti ambazo amekuwa akishare Hamisa Mobetto zimekuwa ni zikizua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu Hamisa Mobetto amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na moja kati ya wafanyabiashara kubwa hapa Bongo, hapa namzungumzia Fred Vunjabei, lakini pia tunafahamu Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa msanii Diamond Platnumz. Sasa hizi stori za kuhusishwa tena na Rick Ross zimehusika vipi au zinakuwaje? Lakini kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, naamini tutakuwa tumekutana na hizi habari za Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa story kubwa sasa ni kwamba ni official hawa watu itakuwa wana date, kwa sababu umeona post aliyoposti jana Hamisa Mobetto, caption yake ilikuwa ikizungumza masuala fulani vya kimapenzi, lakini comment ya Rick Ross kwenye ile post pia ikazidi kuonyesha kwamba hawa wanatoka kimapenzi. Na tunafahamu pia Rick Ross naye alikuwa nchini Ufaransa, na kipindi ko nchini Ufaransa aliposti kupitia Insta story yake na kuandika kwamba yuko Ufaransa na akitoka Ufaransa anaenda Dubai ambako Hamisa Mobetto yuko pia. Na baada ya jana, leo sasa tumeona taarifa au video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha watu wakiwa club wakienjoy, wakihaving fun, huku wakikana kabisa ni watu fulani hivi ambao wana mahusiano ya kimapenzi, na sisi tukaona isiwe case kudondoshea kwako taarifa hii kubwa sana kwenye vichwa inayogonga vichwa vya habari kwenye mitandao tofauti tofauti. Vipi, una maoni gani kuhusiana na hii taarifa ya Hamisa Mobetto toka kimapenzi na Rick Ross? Unahisi ni kweli hawa watu wanatoka kimapenzi? Hizi post wanazoposti tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii natosha kudhibitisha kwamba watu wako kwenye mapenzi? Dondosha comment yako hapo kupitia Instagram yetu Bongo Plus TV, lakini pia hapo kwenye comment section YouTube ili tuweze kuruka nazo. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bongo Plus. Asante kwa kuendelea kulishikilia bango la Bongo Plus kokote uendako. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi Masefe Ndai, behind the MAC, mimi naitwa Mix Miss. Nilivyokuambia IG napatikana kama Mix Miss underscore. Big shout out kwako, big shout out kwa producer naitwa Edo Bora. Next time is gonna be a good day. I'm